Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele.
Mchezo Man City wanachukua kombe la Carabao mara tatu mfululizo. Lakini kabla tujaangalia City, tuiangalie Aston Villa. Tunaona Mbwanasamatta chance moja anaweka chuma, na hata siku hiyo anacheza na FC Bournemouth ilikuwa hivyo hivyo. Chance moja akaweka chuma, na vitu ambavyo ni vingi sana vimetokea katika mchezo wa Man City dhidi ya Aston Villa, hasa nafasi ambayo anacheza Samatta na watu ambao wanatakiwa waamlishe mipira kwa kisha anafunga. Mchezo kama mlivyouona na nafasi ambayo na Samatta ambaye sisi tunamwangalia kwa jicho yani lote kama ujugu anavyosema, mmempa chai huyo.
Lote.
Of course kwamba ni game ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa Aston Villa, lakini pia walichokifanya Aston Villa ni wengi hawakukitarajia, na kwa sababu upinzani waliotoa ulikuwa ni mkubwa sana. Lakini kuna namna ambavyo Samatta anacheza, lakini bado Aston Villa nafikiri bado hawajatengeneza ile chemistry nzuri ya kuweza kumtumia wachezaji wenyewe. Of course jana ni mara ya pili sasa kwa EPL anadhibitisha namna ambavyo inatakiwa wamtumie, na moja alivyosajiliwa iliaminika kwamba atatumika kwa njia ile, yani apate mipira ambayo ni header ili angalau aweze kuscore, kwa sababu amekuwa akifanya vizuri hata kule Ubelgiji, hata alivyokuwa katika Champions League, CAF Champions League amekuwa mzuri sana, kwa sababu hana vitu vingi mguuni. Sasa mara nyingi sasa ukiangalia staili, aina ya ligi yenyewe kwa maana ya England, namna anavyocheza, fiziki, wachezaji wanavyotumia fiziki, kwa yeye ambaye ametokea ligi kama ile, utaona kwamba uwezekano wa kupambana ile physically na mabeki wa England inakuwa ni ngumu sana, na ndio maana umeona mara nyingi amekuwa kama kiguswa anapepesuka. Nafikiri hata katika mfumo aliotoka wa ligi. Lakini sasa namna gani wamtumie? Nafikiri kuna namna sasa pekee waweze kumtumia. Ameprove kitu kama hicho. Sidhani kama inaweza kuwa ni bahati kwa Liverpool akiwa na mabeki bora kama VVD,
Kuna Alisson Becker golini.
ingawa kuna kajina kidogo kameanza kubadilika kwa VVD baada ya mechi iliyopita, lakini pia katika jana pia na Manchester City ameweza kufunga goli ambalo ni tofauti, lakini ametumia kiungo kile kile. Amedhibitisha kwamba anaweza akawa mzuri pia katika mipira ya design ile.
Haya, huo ni mchezo wa City dhidi ya Aston Villa. Lakini tunaona City anaendelea kutawala, yani anaendeleza ufalme wake katika kombe hili la Carabao. Hii ni mara tatu mfululizo. Tuendelee kuona City akiendelea kuchukua ama anakutana na timu dhaifu. Maana msimu uliopita alikutana na, kama sijasahau, alikutana na Arsenal.
Alikutana na Arsenal msimu uliopita. Yeah.
Na msimu ule alikutana na Liverpool kama sijasahau. Msimu wa kwanza wa Klopp akamfunga kwa penalty. Tutegemee kuona akiendelea kulichukua ili kombe au?
Tegemee kuona anaendelea kulichukua ile kombe, tutakuwa tunazikosea heshima timu nyingine ambazo zinashiriki ile ligi, lakini kuna wakati lazima tufikie hatua tukubali kwamba kilicho bora ndio kinastahili kuendelea kufanya vizuri. Man City wana timu nzuri, tukiachilia mbali huu upepo wa kisulisuli uliowakuta wakati huu ambao Liverpool wako kwenye moto wao, lakini Manchester City ni moja kati ya timu nzuri Ulaya na imeshathibitika hivyo.